Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuchu pamoja na mashabiki zake. Zuchu yeye analalamika ni kwa nini anaongoza kwa kuchukiwa, kwa nini wadada wengi wanamchukia, sababu ni zipi ambazo zinamfanya wamchukie wadada. Zuchu amekuwa akikosolewa kwa kila namna kwamba hana shepu, sio mzuri, staili ya nywele haijampendeza. Lakini kwa wakati huu kuna moja kati ya shabiki hapa amekuja kukosoa kuhusu mdomo wake, jambo ambalo limempelekea Zuhura kuja kuandika ujumbe akidai ya kwamba ni kwa nini wadada wengi wanamchukia. Yeye ni mtu pekee ambaye anaongoza kwa kuchukiwa na wadada. Shabiki huyu kupitia ukurasa huu wa Snapchat wa Zuhura alikuja akaandika maoni yake akisema kwamba huo mdomo sasa toba, huo mdomo sasa toba, badilisha pose bana. Badilisha pose bana, kisha kaweka emoji fulani hivi. Lakini Zuchu yeye akaja akajibu akisema kwamba nadhani at this point mnipe tuzo ya mtu anayeongoza kwa kuchukiwa na wadada. Nadhani at this point mnipe tuzo ya mtu anayeongoza kwa kuchukiwa na wadada, akaweka emoji ya kulia. Mdomo wangu mwenyewe mtu unamkera jamani, dear slowly dear. Jamani, pole pole wapendwa. Moja kati ya ujumbe ambao Zuhura ameuandika, anadai ya kwamba ni mtu ambaye anaongoza kwa kuchukiwa, ni star ambaye wadada wengi sana wanamchukia, sijui ni kwa sababu zipi. Moja kati ya ujumbe ambao Zuhura amelalamika akiwalalamikia watu kwa nini wanamchukia, sababu zipi ambazo zinawafanya wamchukie. Mdomo ni wake mwenyewe. Mdomo ni wake mwenyewe, lakini kuna mtu wa mdomo huo huo unamkera. Nafikiria shabiki huyu anatamani hata Zuchu labda akafanya surgery au afanye nini ili awe na mdomo ambao unamfurahisha shabiki huyu, kwa sababu anadai ya kwamba huo mdomo toba, badilisha pose, badilisha pose la mdomo huo. Nafikiria labda alivyokuwa ameuweka mdomo huu kwenye pose hili, labda shabiki huyu umemkera, ndio maana anaomba abadilishe pose bana. Moja kati ya ujumbe ambao Zuhura amelalamika akidai ya kwamba kwa nini ni nini ambacho kinawafanya mchukie. Lakini mashabiki zake na wao pia wamekuja kaandika maoni yao kuhusiana na issue hii baada tu ya Zuchu kutoa malalamiko yake akidai ya kwamba kwa nini mnamchukia, ni kwa nini ni mdada ambaye anaongoza kwa kuchukiwa na wadada wenzake. Hebu acha tupitie maoni ya mashabiki wanazungumza nini kwenye komenti baada ya Zuchu kutoa malalamiko yake akidai ya kwamba ni moja kati ya wadada, ni moja kati ya watu ambao wanachukiwa sana. Huyu hapa akaja akasema kwamba tukuchukie kwa lipi jamani dada? Hao ni baadhi tu ya watu, sio wote wanakuchukia. Tukuchukie kwa lipi Zuhura wetu wewe? Hao ni baadhi tu ya watu wanakuchukia, sio wote ambao wanakuchukia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwambieni mimi nampenda sana, awapoteze hearts. Wote tunaompenda kupita, kuna watu tunampenda kupita maelezo, akaweka emoji za makopakopa. Kuna watu wanakupenda Zuhura kupita maelezo, sio wote ambao wanakuchukia kama ulivyoandika. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wivu wa dada wakiona anapendwa na tajiri. Wadada wanamwonea wivu wanapoona anapendwa na tajiri, lakini kweli ukipata mtu wa maana tunachukia. Kiukweli wadada walivyo, asili ya wadada ni kwamba ukipata tu mtu wa maana zaidi wanachukia. Kwa nini upate mtu wa maana alafu yeye anaona hayupo, hajapata mtu huyo wa maana? Kwa hiyo lazima chuki iwepo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sema Zuchu ulipotea sana.
Lakini huyu hapo wivu na roho mbaya tu, kumbe ni mdada huyo. Oh, hehe. Kumbe ni mdada huyo, lakini kwani Zuchu ndio nani jamani? Oh, huyu hamfahamu kabisa Zuhura, anauliza kwani Zuhura ndio nani? Baadhi ya mashabiki wameweza kuandika maoni yao, na wewe nakusii uandike maoni yako hapo chini. Je, ni kweli Zuhura ni mtu ambaye anaongoza kwa kuchukiwa au tu ni mtazamo wake mwenyewe? Je, unazungumzia nini kuhusiana na mashabiki hao ambao wamekuja kumwataki Zuhura akidai ya kwamba mdomo haujamkaa vizuri na mambo mengine?